Wa hadha huwa madhhabu salaf, itikadi yake ni sahihi rahimahullah ta'ala. Idhan arada an-nadhim, alitaka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi baiti thani, katika beti ya pili, an yubayina, kubainisha, anna man wasala ila al-i'tiqad as-sahihi, ya kwamba yule ambaye atakayeingia na kuifikia itikadi ya sawa, fa innahu la yarji'u anhu wa lan yatabaddal, hakengeuki, yani harejei nyuma na wala habadilishi ile itikadi yake. Wa hadha huwa madhhabu salaf wa ahli al-i'tiqad as-sahih, na huu ndio mwenendo wa wema waliotangulia na ndio mwenendo wa watu wenye itikadi sahihi. Sio leo wewe ni salafi, mara unaonekana na mansari, mara unaonekana na masufi, tena uko pamoja nao katika ibada zao, mara unaonekana na mashia, umebeba bendera kifua mbele, mara unaonekana mutadhabdhab, hueleweki, kule upo huku upo, maslahi leo yakiwepo kule upo, maslahi yakiwepo huku upo. Hapana, salafi hawi katika namna kama hii. Salaf anakuwa amenyooka itikadi yake, hapindishwi. Yeye ni salafi, ni salafi madhal anaitakidi kama walivyoitakidi wema waliotangulia, basi itikadi yake baki hapo hapo, asikengeushe itikadi yake. Mara mimi nawakubali masalafi, lakini kuna jambo siwapendi, maana wao wanapenda rudud. Kumradi mtu munharif aliyepinda, aslun min usuli din, ni msingi katika misingi ya dini. Huwezi kusema as-salafiyun waache msingi wa rudud, sawa bwana. Kwa hiyo sisi tunasimama katika mstari wa sawa. Unakubali kuingia katika da'wa, ingia mzima mzima. Hakuna kusema mara mimi nawakubali masalafi, lakini kuna mambo mimi kama vile siwakubali, yani kana kwamba vile dini waitoa katika fikra zako wewe, wakati watu wanatumia maneno ya Allah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya wema waliotangulia. Sinaelewana nzuri hapo eh? Kwa hiyo kama unakubali kuingia katika manhaj, ingia mzima mzima, usiingie huko huku mara huku huko mara huku. La ilaha ulai wala ilaha ulai, yani kule hawapo wala huko hawapo, wao wapo wapo tu. Hapana, si sawa. Tunaelewana nzuri hapo eh? Naam.